Shalom. Neno la Mungu leo kutoka Zaburi ya 147 mstari wa 3 na ule mstari wa 11, Biblia inasema, Bwana huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao. Bwana huwaridhia wao wamchao na kuzitarajia fadhili zake. Ndugu yangu, moyo wako unapojisikia kuvunjika, unapojisikia kujeruhiwa na kuchoka na maumivu makali moyoni, maandiko yanasema ya kwamba iko neema na wazo la Mungu la kukuponya moyo wako uliopondeka na kuziganga jeraha zako. Tunapotafakari kipindi cha kufufuka kwa Kristo Yesu, tujue kwamba wamchao Bwana watapata nguvu mpya. Maana ndivyo maandiko yanavyosema kwamba anawaridhia wamchao na kutarajia fadhili zake. Kwa hiyo moyo wako unapokuwa na nyakati ngumu za majeraha na pengine kukata tamaa na kutokuona thamani ya maisha, Mungu anataka uendelee kumcha yeye na uendelee kumtumainia, kwa lugha nyingine kutarajia fadhili zake, kwamba anaweza kukufadhili na kukuvusha mahali ulipokwamia na kuachilia nyakati mpya za neema na baraka. Tunapotafakari habari ya kufufuka kwa Kristo Yesu, ni maombi yangu nguvu ya mauti iliyokaa ndani yako ikakuachie na uzima wa Kristo ukaumbike ndani yako kwa upya. Nguvu za ushindi zikaumbike ndani yako kwa upya. Ukuu na mamlaka ya Mungu ikaonekane. Mauti inayoshambulia hali yako ya afya, Mungu aiondoe kwa jina la Yesu. Katika kitabu cha Habakuki mlango wa 3 mstari wa 2, Habakuki anasema katika maombi yake, E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Anasema katikati ya miaka kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema. Ni maombi yangu Mungu afufue, afufue nafsi yako, mauti iondoke katika jina la Yesu, uharibifu uondoke kwa jina la Yesu, nguvu ya uzima wa Kristo ikaumbike ndani yako katika jina la Yesu. Utukufu ule uliomtoa Yesu kaburini uingie ndani yako, uangamize kila chembe chembe ya umauti, magonjwa yanayoleta mauti na mapooza yaondoke ndani yako kwa jina la Yesu. Mauti iliyokaa kwenye mifupa, kwenye mishipa ya damu, kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula viondoke kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akafinyange kwa upya mishipa yako ya damu. Operation ya Roho Mtakatifu ipite, iondoe kila mauti na kila uharibifu, ikaumbe uzima na afya njema katika jina la Yesu Kristo na kwa damu takatifu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kama ambavyo kaburi halikuweza kumshikilia Kristo, bali lilimwachia, na jiwe lilokuwa limewekwa kuzuia likaviringishwa. Nami natamka kila nguvu za kaburi zinazofuatilia maisha yako zikaondoshwe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uzima wa Kristo ukaumbike ndani yako, na ile nguvu ya ufufuo ikayafufue maisha yako, ikazifufue biashara zako, ikayafufue mashamba yako, ikafufue chochote kinachoonekana kushambuliwa na mauti na uharibifu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukupa nguvu ile kama ile nguvu iliyomtoa Kristo kaburini iwe juu yako, ukaishi maisha ya amani, furaha na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amen.